Kwa jina naitwa Bageni Isaac Paulo, ni mzaliwa wa Nyamongo katika kijiji cha Mjini Kati, kitongoji cha Mlimani, ndani ya kata ya Matongo. Nimepata msukumo wa kuchukua fomu hii ya kugombea ngazi ya kijiji kwa sababu ya msukumo wa maendeleo. Kijiji chetu sio kikongwe sana, huu sasa ni uchaguzi wa tatu, bado kina mahitaji makubwa mengi sana ambayo nayaona kwamba sasa naweza nikayasukuma yakaenda. Ukizingatia kilikuwa hakina shule ya sekondari wala shule ya msingi, lakini kwa sasa tumejenga shule ya sekondari katika uongozi wangu niliomaliza tarehe 20 na ngapi, tarehe 19 nikakabidhi mihuri, tumejenga sekondari na vile vile bado tunatarajia kujenga shule ya msingi. Kwa hiyo nikaona kwamba wakinipa miaka 5 nimalizie ile ungwe ya kumalizia shule ya msingi. Na kwenye sekondari hiyo tumeshajenga nyumba ya 2 in 1 kwa mapato ya ndani ambayo mimi nilikuwa nayasimamia kama mwenyekiti niliyemaliza muda wangu, lakini pia sasa nimeona kwamba nitetee kiti hiki ili tuweze kusukuma gurudumu kwa sababu viongozi waliopo wananipa ushirikiano. Zoezi la kuchukua fomu bado linaendelea vizuri kabisa, watu wamejitokeza. Kwa mfano hususan kijiji cha Mjini Kati, vitongoji vyote karibia watu wameshachukua fomu na wajumbe wa serikali ya kijiji wamejitokeza kwa wingi, wakiwemo akina mama na wanaume. Kwa hiyo mimi naona kwamba linaenda vizuri mpaka kufikia kesho saa 10. Nina imani kwamba Mjini Kati sasa itakuwa wamemaliza na watu waende kufanya maamuzi ya uchaguzi. Mimi naona mchakato uko vizuri, kwa siku walizotoa zinatosha, kwa sababu leo masaa karibia 9 ofisi zitakuwa wazi, na kesho zaidi ya masaa 9 tena ofisi zitakuwa wazi. Kwa hiyo unaruhusiwa kuchukua, ukipenda unajazia hapa hapa unarudisha, kwa sababu fomu yenyewe haina mambo mengi. Mimi naona mchakato unaenda vizuri. Mimi ninasema kwamba tunapotoka kwenye kura za maoni, watu watakuwa patikana upande wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vitakuwa nafikiri vimeshatoa watu wao. Mimi nina imani kwamba uchaguzi ufanyike kwa haki, bila vurugu. Nchi yetu ni nchi ya amani. Hatimaye tuchague viongozi wale ambao wananchi wanawiwa kwamba huyu anaweza akasukuma maendeleo. Mimi ndio.
Serikali wangu ataokuja, mwenyekiti nitaompata kutoka na Chama cha Mapinduzi, nitaungana naye kwa ushauri mzuri na kuletea wananchi maendeleo ambao watakuwa wanahitaji. Chagulia tunaachia chama watuletee kiongozi ambaye atakuwa bora kwa wananchi. Wasitaki kuangalia mtu ambao hata kuja kutoa chama, kupoteza chama. Tunataka mtu ambaye anakuja kutuletee mtu ambaye anakuja kuokoa Chama cha Mapinduzi kutoka upinzani. Hawa tunaachia wilaya iweze kuwa na mtazamo kwa wagombea watakuwa wanatokana na Chama cha Mapinduzi, kutoka wenyekiti wa kijiji, wenyeviti wa mtaa, wachague hasa mwenyekiti wa kijiji. Tukishampata mwenyekiti mzuri ambao ataweza kuokoa Chama cha Mapinduzi kutoka upinzani kuja tusonge mbele.